Naongea na mheshimiwa mbunge mwenzangu hapa, na alikuwa ananiambia akanipa mpaka neno la Kilatini linasemaje bwana?
Res ipsa loquitur.
Res ipsa loquitur, yaani maana yake kitu kinajisemea chenyewe. Kwa hiyo barabara hii ukipita, mheshimiwa mstahiki meya, inajisemea yenyewe. Mheshimiwa diwani, inajisemea yenyewe. Lakini wananchi wenzangu, tumeanza tayari kulitumia hili kama dampo. Hatutaweza kuendelea namna hii. Yaani tukiendelea kuanza kutupa takataka barabara hatujakabidhiwa, tumeanza kutupa takataka humu mstahiki. Hii sio sawa. Tutoe elimu kwa ndugu zetu.
Sawa sawa.
Hii haitakuwa na afya. Tuendelee kutoa elimu kwa ndugu zetu. Hii imetengenezwa kwa ajili yetu. Wala niwaambie ukweli, sio kwa ajili ya Mheshimiwa Rais.
Ni kweli.
Sio kwa ajili ya Mheshimiwa Rais.
Ni kweli. Ni kweli.
Mheshimiwa Rais ametuletea sisi ndio wanufaika. Kwa hiyo tumheshimishe kwa kutokufanya vitu hivi ambavyo havina maana. Tuweke pia na penalties.
Ndio.
Mtu akikutwa ametupa takataka humu,
Na maelekezo yapo.
tuyafuate. Unajua tunaweza kutoa maelekezo halafu hatuyafuati wala hatufuatilii utekelezaji wake.
Lakini hatuyapati.
Kwa hili mstahiki, nikuombe sana.
Nimelipokea.
Nikuombe sana mstahiki.
Nimelipokea.
Maelekezo yapo, yafanyiwe kazi.
Nimelipokea.
Sasa hizi snacks ndogo ndogo hizi tuzifanyie kazi ili watu waweze kuenjoy maono ya Mheshimiwa Rais. Ni fedha nyingi sana zimekwenda hapa. Mmeniambia kilomita ngapi jumla?
12.
12.85. Tumetumia shilingi bilioni 19.6. Ni fedha nyingi, lakini kama tunavyosema imeitwaje tena?
Res ipsa loquitur.
Res ipsa loquitur. Hii inajisemea yenyewe. Kwa hiyo tumalizie hizi snacks ili tuweze kutoa kitu kizuri kabisa, na wananchi na Watanzania wenzangu wote tuendelee kubaki na tabasamu. Mstahiki, hutaki kubaki na tabasamu?
Nahitaji.
Mheshimiwa Waziri, karibu kwenye mradi wetu wa TACTIC Manispaa ya Morogoro. Morogoro ni kati ya halmashauri 45 ambazo zilikuwepo kwenye mradi wa TACTIC na tupo kwenye kundi la kwanza ambalo tumeanza miradi miwili. Mradi wa kwanza ndio huu ambao tupo, ambao mpaka sasa tumefikia amini asilimia 94.51 ya utekelezaji.
94.
94.51, yes. Na gharama ya mradi huu ni bilioni 19.6. Mpaka sasa mkandarasi amelipwa bilioni 13.4 na kwa sasa anaendelea na kazi za umaliziaji ambazo ziko nje ya sehemu ya kupita magari kwa maana ya mifereji na vivuko.
Kwa sisi kwa kifupi tunafurahishwa sana na hiki na tunaomba Mwenyezi Mungu awasaidie waendeleze na sehemu zingine tofauti na hapa. Na tunaishukuru serikali wa barabara hii kuanzia makutano ya barabara mpaka inapoendelea, kwa kweli ujenzi wake tumeupenda na tumefurahishwa sana. Tunaishukuru sana serikali ya Mama Samia kwa mambo mengi anayotufanyia, kwa sababu ya miundombinu ya barabara iko safi na tunafurahi kwa hicho, na mji unazidi kutanuka kwa sasa tofauti na miaka ya nyuma. Kwa hiyo tunasema Mama Samia oye!